No, as a man, your reputation matters a lot.
Bana, muhimu
Kabisa.
Matters a lot.
manzee, muhimu.
The moment umeilose tu hivi,
Eh.
That is it.
imeenda imeenda tena kabisa. So like just like right now, most of the companies wouldn't like to work with Dani Alves because reputation yake ishaenda.
Hiyo kitu kubuild ni ngori. Ah. Mhm.
Na pia vile nilikwambia pale mwanzo, gentlemen, convincing the public that you didn't do it, it's very very hard.
Ishaenda. Ngori. Sahii no need story ya ati kukuwa na mbogi kubwa sasa ndio uonekane ndio ule msee ati uko na ni kubwa zi. Mimi kulingana na mimi sahi ni high time ya ku cut ties. Punguza, baki na watu kadhaa na unajua tu this hawa ndio nini kila as in tuseme nimebaki sasa na nyinyi kama watatu.
Heri wakuwe hata watu wawili.
Najua Jeff at any time naweza nikapigia Jeff.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nikiwa aje ni Jeff ndio naweza nini.
Yeah.
Don't include a woman kwa biashara zako.
Yeah.
Kama ni stori zako za biashara mazee, we operate kiwewe.
Kama ni business
Mi stori za sijui ati uko kazi, maybe let's take a good example ni tuseme umepata kazi pale hivyo Power Star, unaona?
kila kitu iko.
Yeah.
Unapiga tu mboka yako fiti, unapata workmate tu wako hapo hivyo kando, unaanza kumkatia, unaona?
Yeah.
Unajua hiyo sasa umeanza kumix biashara na
Yeah.
Ni
mapenzi.
Yana
mapenzi.
Na mwisho wa siku result yake itakuwa gani?
mapenzi na hiyo?
Is either utalose your job ama nyi wote mtalose your job.
Ni wote mtalose.
Yeah.
Unaona kitu kama hiyo?
Yeah.
So ukiwa kwa biashara inakusaidia, na kuna venye tena kuna watu fulani wana depend kwa hiyo biashara ndo wakule. Just avoid ladies, unaona?
Yeah. Hello guys, welcome to our podcast with Jeff JJ.
Ashloki 254.
And of course Edu presenter.
And this is our first episode of this show. So make sure you stay tuned over there.
Kabisa kabisa wazito.
Yeah.
Kuna vitu zingine hapa leo tunataka tu shoot on head. Hivi tu tak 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 tak.
Exactly.
Tupeleke tu sasa.
Wazito, kuna trend ingine hapa ili trend sana last week by the way
Aha.
Yeah.
about this footballer. Huyu footballer alicheza pale Barcelona, pia amecheza PSG na pia alicheza Brazil.
Mgani huyo?
None other than Dani Alves.
Aha.
So you're talking about Dani Alves.
I'm talking about Dani Alves. I think mliona hiyo kitu trend. Yeah.
Manzee nilicheki pale hivyo internet.
Aha.
Ni kitu imekuwa ikitrend sana.
Ah.
So
Imetrend sana jo.
Nimekuwa napitia pitia nikakutana naye. Hata mimi nimesikia sikia tu kwa jamaa, hey.
Sasa wewe cheki huyu kijana man, alikuwa aliingizwa pale ndani because ilikuwa imepatikana ya kwamba alikuwa amerape dem fulani.
Ilikuwaje kwaje?
he was accused.
He was accused yani. Alirape dem fulani hapo kwa washroom za Barcelona club pale.
Ala.
Na pia sasa juu alipelekwa pale court, aliambiwa atakaa in prison for 4.5
Akonge miaka kama 4 na nusu hapo.
na nusu jo.
Kwa sababu ya kufanya ile.
Yeah, kwa sababu ya kurape. And after kukaa kwa prison about for 14 months, it was 14 months,
Aha.
Yeah, exactly.
aka prison for 14 months, alafu ndio hiyo akapatikana proven not guilty. Not guilty.
Unajua nini Papa Jeff?
Yeah.
This story is long. And unajua downfall ya mwanaume huu hutokeanga vitu mingi. Na kitu ya kwanza inafanyanga wanaume wanafall ni first of all ni madem, unaona?
Madem.
Madem.
Si wanasemanga ati madem ndio.
Ah.
Hata kama unasemanga behind every successful man there must be a woman,
Ijenda ingine.
Aha.
but actually ukirelate hata na stories za Bible, so many kings walifail juu because of women. Yeah.
Ah, nimeona pale tukianza na King Solomon. Unajua King Solomon, King Solomon naye alikuwa nao ngapi?
Yeye alikuwa na 700
Alikuwa na sijui 700 and 700 na ni concubines, hata si wives.
300.
concubines na 300 wives.
Aha. Aha.
Hata to 1000.
Samson is one also another serious guy. Mjua Samson alidanganywa danganywa hivi pia akapoteza vitu.
Hii jenda kumbe hata ikuanza saa hii. Na unaona ilianzia hata wakati tu ya Adam tu huko mwanzo.
Aha.
Hivyo wakati alimfanya ile kitu.
And that
Immediately nani alitoka tu kwa garden.
hapo ndo sama shida zikaanza kutokeanga. And actually over the night, actually I traced the story of this guy Daniel.
Yeah.
Tukianza tu, ukisoma tu kidogo, unajua I normally like taking notes.
Yeah.
So I have to go through my books. Lazima niende kwa kitabu.
Yeah.
Mkuwa Professor Mo.
So this guy, bana, unajua kukua prophet manzee lazima tu uanze mapema.
Uh-huh.
So this guy,
Professor Mo.
Yeah.
this person was actually born from a very humble background.
Yeah.
That was in Brazil.
Yeah.
Started a full Started football, that was in 2001.
Yeah. All right.
Yeah, up to
2009 alizaliwa hapa.
Bwana mimi ni mzee, usinione hivi.
manze, hadi sikuwa na exist manze.
Except mimi ndio nilikuwa na exist hiyo.
Sikuwa na exist by that time.
Mimi nilikuwa na exist.
Sikuwa na mimi sikuwa.
Na msiniulize mimi ni how many years old.
Manze, kumbe umezeeka manze.
Siwezi kuuliza.
Umekula chumvi. So this guy, let me just give a short story.
Yeah.
This guy was born in Brazil and he joined a certain ilikuwa a local football club.
Yeah.
That was in 2001 2002.
Yeah. Yeah.
And under the management of his father.
Yeah.
Unajua mzee wake alikuwa anampenda sana.
Yeah.
So akamsupport pale.
Father and the son.
Manze alikuwanga anapiga wing. Unajua ma wing lazima ukuwe msee unakula vizuri.
Yeah.
Uko na nguvu juu sijui speed unajua lazima tu ukuwe unachangamka pale hivyo.
Na speed pale lazima ukuwe mtu wa kuondoka.
Ikifika 2002 2008, this guy moved to Spain and became a standard player, unaona?
Yeah. Okay.
Like sasa wasi walianza kumtambua hizo masaa.
Yeah. Huyu ni Dani Alves.
Unaona sasa akianza anza vitu ziko sawa.
Yeah.
Lakini ukisoma mwisho wa story, Actually alikuja kujoin Barcelona.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Alijoin, I don't know when was it?
I think it was 2015.
Coming 2008, 2016, 2008 he joined Barcelona.
2015. Uh-huh. Yeah.
Aliingia Barcelona 2008 up to 2016.
Yeah. 2016, yeah.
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 Wakati akina Ronaldo
Then under the contract ya Pep Guardiola, si mnamjua?
Yeah.
namtambua.
Manze akapiga kazi yake safi hapo hivyo, ndio waka create good relationship na Messi, akakutana na Messi hapo hivyo.
Yeah.
Manze wakapiga shughuli safi hapo hivyo, wakawin some trophies, La Liga pia akacheza UEFA pia, team yenyewe ika lead.
Yeah.
And then coming 2016 2017, this guy joined Juventus.
Mm-hmm. Yeah. Juventus pia ni team.
Unaona venye journey yake?
Jamaa ametembea kwa clubs nzito nzito jo.
Na ametembea hiyo nayo inamaanisha kazi yake iko safi.
Manze unajua lazima ujitume.
Iko safi.
Manze ukiwa
Na
Yeah.
mwanaume
anaguza si ati.
Mm.
lazima ujitume sana, unaona?
Kabisa.
Akajoin Juventus pale hivyo 2017.
Namna gani?
2017 2019 Paris Saint akarudi German, unaona?
Mm-hmm. PSG.
Manze akatoka huko akarudi Germany sasa.
Ehe. Yeah.
Ndio kuliko.
Manze akapiga shughuli safi, that was 2019 2021.
Mm-hmm.
He again returned to Brazil.
Yeah.
Coming 2021 2022 there again he returned back to Barcelona.
Yeah.
Unaona venye journey yake inaenda fiti.
Yeah.
Ametembea.
Hatujaona downfall yoyote.
Yeah.
Of which by that time hakuwa, sijui kama alikuwa ashaoa ama bado.
I'm not sure about that, but right now I think it is like 42 years old.
Yeah, exactly.
Sasa ametolewa akiwa
He's 42 years old, si ndio?
Because alizaliwa that was
42.
I think by then alikuwa ashaoa because kama sahi yuko 42 years old. I think because ali lose wife yake by the way na ali lose na watoi wake.
42 sahi. Kwa hii story.
Kwa hii story, because by the time amekuwa accused for this, by the time alikuwa prison, bibi yake pia alienda.
Alafu bibi yako anakudump manze.
Unajua sasa
Bibi yako anakudump juu ya story.
But unajua ukiangalia wanasema pia somehow ako sawa juu sasa aliona ni kama mzee yake amemcheat anaenda kufanya kitu kama hiyo.
Unajua?
Of which
Hebu sikiza Edu. Huyu Dani Alves ameenda prison, si ndio?
Aha.
Amekaa hapo for 14 months, si ndio?
Exactly.
Huyu jamaa ame lose relationship yake na bibi yake, unaelewa? Si ndio? Watu wengi ndio hao wameenda, si ndio? Reputation yake pia imeenda, unaelewa?
Yeah.
Alafu pia endorsements zenye alikuwa anafanyia kampuni,
Unajua brand pia zinakukimbia juu akisikia stories zenye zinafanyika
Usikie mabrand wamemtoka.
brand imeenda jo, brand imeenda.
kwa ground manze.
Sasa umejua hata huyu jamaa ametolewa pale, kufika ile level yenye alikuwa before itakuwa ngumu afiki hapo.
Amechukuliwa, ametolewa. Kwanza hata saa hii kurudi uwanja hawezi.
Kurudi uwanja haezi, haezi.
Hiyo imeshaisha hivyo. Sasa career yake imekuwa destroyed hivyo.
But don't judge manze. But unaweza mpatia tu time, you never know manze. Unajua ukiwa accused
Lakini
Yeah.
juu ya kitu hujafanya and then later on you come uka prove the public like haukuwa involved.
Aha. Mhm. Mhm.
Unaona hiyo reputation manze bado unaweza ibuild.
Hey, we Paul, kuna vitu zingine unaweza kuconvince public aje jo?
Lakini ita take time. It will take time.
Ati mi hii kitu sikufanya.
It will take time. Unaona kitambo hao manini waanze kurudi ati kunini kumbuka huyu jamaa unajua alipoteza domob.
He was a footballer manze, akalose brands.
Kumbuka wakati nani alikuja, wife wake alienda, alifile divorce. Mali yake iligawiwa katikati.
Yeah.
Bibi akaenda nayo.
Yeah.
Pesa ile alibaki naye alikuwa anatumianga koti kwenda kulipanga hizo maloya na nini na nini.
In fact, he spent like 1 million euro.
So pesa ilienda mingi juu.
Into Kenyan shillings ni pesa ngapi hiyo?
Hey, that is a lot of money. Bwana, ni mamilioni. Alafu juu nilikuwa naangalia juzi wakati ametoka. Imagine sasa hata hakuwa na place ya kuishia. Ilibidi Ronaldo Mwenye alikuwa former player naye, Ronaldo.
In one of his interviews nilisikia hiyo story manze.
Ronaldo ndiye alienda akamchukua. Ronaldo alienda akamweka kwa apartment yake, wakaenda wakakaa na immediately tu after hii jamaa ametoka prison.
Yeah.
Ronaldo alimchukua. Juu nilikuwa naona hadi kuna speech fulani after ametoka aliandika akasema, Ronaldo, ngoja nikuone. "Ronaldo still checks up on me. When I got out of prison, he let me into his apartments and supported me a lot.
Yeah. Yeah. Yeah.
Right now, he's even helped me with lawyers to unlock my bank account." Kumbuka bank account yake ilikuwa imefriziwa.
Oh, ilifungwa.
Yeah, ilikuwa imefriziwa. Alafu pia anampea and access to access my money. He calls often to ask if I need anything. He told me, "We share great moments in football and you gave a lot kwa game, yani I can't just let you suffer.
Yeah.
You are a legend and deserve better."
Yeah.
Hii naye inakuja inaniambia wanaume wenyewe bwana, unity ile iko hapo.
Umejua ikifika ile time sasa bro ako chini.
Ako chini.
Sometimes unaenda
Sometimes manze.
That's where it comes. Na hapo sasa ndio ina define your true, true friends manze.
unaenda una
But unajua it actually draws my attention to kuna kitu fulani mdem fulani alisema online, unaona? Kuna kitu fulani alisema pale hivyo kwa mtandao. Alisema marriage inabamba mafala, unaona?
Ah.
And of which at this point na agree na huyu mzee.
This is strange, man.
Aha.
Unaona? Na agree na huyu mdem.
Aha. Aha.
Juu this person got married.
Yeah.
Actually ako na watoto I think.
Huyu dem ama huyu Dani.
Ooh, like Danny.
Yeah.
Yeah.
I think ako na watoto, si ndio?
Yeah.
And then it comes to a point ako kwa shida.
Yeah.
Imagine even your wife anakukimbia.
Wife wako
Unaona?
Sasa umejua Kenya huwa hatuangalii deeply is that the moment hao watu wanakuja pamoja, ni nini imewaleta?
anakutoka.
Hiyo ndio inakuanga very sensitive thing that most of us should check on.
Exactly.
But then again, they're always hidden. You can't find out.
Huwezi ukajua.
Huwezi ukajua ni nini imeleta huyu jamaa kwako.
Sasa huwezi ukajua.
Unaelewa?
Alafu najua women bwana, those people kwa pretend hapo mwanzo.
Aha. Alafu what I've come to realize based on my perspective with the most of women
Ukishaingia.
Yeah.
is that ikifika wakati wa shida, they don't know how to handle it.
They tend to hesitate manze, wanajaribu wanajitoa bana.
Exactly.
Wanajitoa, they don't know how to handle it.
Not hata kujitoa,
So wanataka kujitoa kwa hiyo shida, hao hawako hapo.
but
Unaelewa? They don't want to be part of it. Sasa hiyo ndio inakuanga shida.
And then you can as well relate the story.
you see
I don't know ni Pogba ama ilikuwa nani?
wengi unajua kuna players wengi.
Pogba, I don't know. Kuna player fulani alikuwa banned from his team.
Aha. Oh, nani? Pogba aliban for 4 years
Alikuwa Pogba, alikuwa Pogba.
Ni wengi, kuna mwenye wa
because of drugs something.
Ilikuwa juu ya drugs and remember that at that time bibi yake alimdump, unaona?
Yeah, your drugs. Yeah. Yeah.
Yeah. Alimdump na sijui alikuwa na mtoto. I don't know kama alikuwa na
Yeah.
I won't follow that story, but I think
mtoto but during hiyo time ako kwa tricky situation, unapata hadi bibi yako anakudump.
yeah. Si Pogba kucheza nini World Cup 2022?
Hakucheza,
Hakucheza.
Si ndio?
hakucheza.
Hata sasa umejua ako na injury, jua though ako Monaco, but bado ako na injury.
Hakucheza wakati huo.
Sasa but hata hiyo time aliachwa, si ndio? So umejua mi hiyo inaniletanga kwa point ingine, mi nachekingi kwa wanaume. Immediately wewe una kitu, uko low, just know that you don't have friends.
Wewe jua umetoka.
Enyewe.
Na that is the point unajuanga ma friends wako, unajuanga mamori wako fiti.
Friends hawako, wanaenda. And it is high time we need to face it directly, tusiende tu, oh, naenda tu into zigzag.
Don't just flow with the vibe.
Yeah, don't flow with the vibe.
Angalia wenye una flow nao kwa hiyo vibe unataka, unaona?
Hii kitu mimi nilikuja nikaona sahii no need story ya ati kukuwa na mbogi kubwa sasa ndio uonekane ndio ule msee ati uko na nini kubwa zi.
Kabisa. Aha.
Mimi kulingana na mimi sahi ni high time ya ku cut ties. Punguza, baki na watu kadhaa na unajua tu this hao ndio nini kila as in tuseme nimebaki sasa na nyinyi kama watatu.
Heri wakuwe hata watu wawili.
Najua Jeff at any time naweza nikapigia Jeff.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nikiwa aje ni Jeff ndio naweza nini.
Yeah.
Rather than uko na timu kubwa.
Yeah. Yeah.
Wakati uko na ngori unajaribu kupiga jamaa kushika simu anaanza kukupea ma nini reasons sijui nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
And unaona hiyo story ya Dani? Actually unaweza relate na kwa legend fulani anaitwa Michael Tyson.
Aha.
Remember this guy was a very big fighter.
Anamjua huyu.
And sidhani kama kuna msee ashaimpiga kwa ring na tena hakuna msee ashaifight kwa ring akapata nini, akawin zile belt mingi, the international belts, yani hizo tu belts zenye waga wanang'ang'ania, unaona?
Amekuwa winner.
Hakuna msee ashaifika hapo. Lakini ukitrace tena story ya Michael Tyson, Yeye pia alicome from the humble background. Lakini ukiangalia kitu ilimharibia mbele, stories za rape case, unaona?
Oh, pia yeye amekuwa accused for that.
The same guy. He was sentenced for almost 3 years.
In prison.
Michael Tyson was sentenced for 3 years, man.
Really?
Really?
Almost 3 years.
Those sijaangalia story, but it's true.
And imagine una lose, like kuna, tuseme uko na, niseme aje, kuna games fulani unafaa kuattend.
Kuattend, ya.
And then at the same time uko prison. So unaona watu wanakusahau, like ulikuwa legend, uko prison, umekuwa accused juu ya kurape. Hiyo tena una lose fans, unaona?
Mi nakwambia kenye kinaletanga wanaume chini. Very fast.
Ni madem manze, ni madem.
Very fast.
Eh?
Hey, bro, women. Na hiyo
Kuna mtu alisema, sikiza Jeff, kuna mtu alisema don't mix business with love. Unaona?
Hiyo ni vitu mbili tofauti.
Eh, manze, mapenzi na kazi. Kama ni kazi, piga kazi. Kama ni time ya mapenzi, kula mapenzi, unaona?
Kama ni kazi. Yeah. Ikuwe mapenzi.
But isikuwe unazimix ati you're balancing ati now you are in a relationship, at the same time una mix na biashara, manze. Automatically one will fail. It's either you lose the relationship ama hiyo mapenzi unapewa ama ulose kazi.
Lakini siku wenye wanasemanga ati since wali come together, they have been doing business and it has been moving well.
Bro, bro.
By the way, kuna zile zina move.
Si wenye wao wanasemanga hivyo, man.
Kuna zile zina work.
Lakini chini ya maji manze, ukiingia kejani tu like kujaribu kutrace life ya wasee, kuna
Eh.
Aha.
mtu mmoja anakanyagiwa sana hapo kwa hiyo nyumba manze.
Si wote tunakuanga na family business.
Hawananga amani.
Ya, si kuna wenye wako na family
Bro, I don't believe in fam
Hizo ni vitu za keja, hizo si za hiyo ni
business. Kuna wenye wako na family business bana.
I don't believe in such bana.
family business.
I don't.
Alafu unaona hii story niliangalia by the way, venye nimeona hii story, si huyu jamaa peke yake, nimeangalia kuna player wa Arsenal pia alifanyiwa the same thing.
Yeah.
Cool.
Jina sikumbuki jina vizuri, hata kuna mwingine aliwahi kuwa wa Man U. Yeah, the same thing, the same thing.
Greenwood, I think Greenwood.
Alafu Greenwood.
Si ni Greenwood, si ndio?
Yeah, exactly.
Yeah.
Alafu sasa the saddest thing na hii kitu na hii inafaa ku raise alarm kwa wanaume bwana. Like for example kama huyu nani Dani. Imagine tangu hii kesi ianze, hata huyu the girl mwenye ana accuse anasema nani alimfanya hivyo mbaya, hajaonekana, she's not on
Yeah.
Yeah.
record, ni anonymous.
Yeah.
Na mpaka leo nani amereleasiwa.
Hata huyo dem tunafaa tumuone jo.
Imagine hii pesa yote ule jamaa ametumia, reputation yake venye ameharibiwa kila kitu, this girl ametoka free, hajalipia hata kitu ati sijui ya defamation ama nini.
Yeah. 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 Yeah.
Imagine
Niliona club
Hajalipa
hajalipa hata anything,
ilisema, unajua club
defamation, anafaa alipe jo.
hajalipa.
Mtu akikudefame anafaa kulipe
ilisema hivi.
Imagine anonymous na hajalipa na ameenda hivyo.
jo. Hajalipa.
We imagine.
Unaona club ya nani ya Dani ilisema like we are not going to compensate the girl because unakuja unapatiana the wrong information. This guy is checking to jail. Unaona? Ikifika sasa point wanataka utoe hiyo evidence inatakikana, unatoka.
Aha. Unaepa.
Unaepa, unaona? Unaacha huyu msee asha lose kila kitu, asha lose brand, asha lose jina yako tu, like usha lose kila kitu, unaona?
Mimi naona hii kitu bana
You know, as a man, your reputation matters a lot.
Bana, muhimu
kabisa.
Matters a lot.
manze, muhimu.
The moment umeilose tu hivi,
Eh.
That is it.
imeenda, imeenda tena kabisa. So like just like right now, most of the companies wouldn't like to work with Dani Alves because reputation yake ishaenda.
Hiyo kitu kubuild ni ngori. Ah.
Na pia vile nilikwambia pale mwanzo, gentlemen, convincing the public that you didn't do it, it's very very hard because kila mtu ako na perspective yake, ako na point of view, anaona tu maybe hii ni uongo na hii ni ukweli.
Ishaenda. Ngori. Ngumu.
Pia kuconvince ama ukiwa convince wamejua, going back vile ulikuwa the same guy, they won't see you the same.
Ni ngumu.
So my bigger question is, au madem like wanatumiwa ama like wanatumia channel gani ku make allegations kama hizo, unaona?
Aha.
Like unaona mtu kama Neymar Junior, Neymar Jr, si unamjua?
Ah, namjua Neymar.
The guy was also accused.
By the way, Neymar was also accused, man.
Watu wengi manze.
The guy was also accused. A big player like Neymar, anakuwa accused ati alirape mtu.
But
Alafu baadaye wanafanya investigation, wanakosa enough evidence. Kijana anakuwa released. Jina yako ishaharibika man.
Mi naona this thing inaweza kuwa kuna multiple vitu mob inaweza kuwa chanzo ya kitu.
Ishaharibika.
Mwanzo inaweza kuwa an opponent wa this guy anaweza amua kunini kutafuta dem mwenye atakuja accuse, ndio huyu jamaa nini yake iharibike hivyo, reputation yake, yeye abaki kama star, Or either the girl amekuja ni do anataka mali na nini.
Yeah.
So
But tunafaa tuangalie hiki kitu inaanzanga aje.
Inaanza aje? The root cause that.
Who is the Wrong guys here?
Who is the wrong guy?
Hatuwezi tukasema
Alafu si pia tunafaa kujua, unajua, bigger question hii sasa ndo sasa wale ma investigative journalists wanafaa kuingia hapa hivi, unaona?
Kabisa.
Wanafaa kuangalia ni channel gani au watu wanatumia ku make accusations kama hizi.
Ilianza aje?
Juu si footballer mmoja, si wawili, si watatu.
Wako wengi.
Hii kitu imeanza kitambo.
Wako wengi.
Na ni watu prominent ndo wanakuwa accused. Unaona?
Not only players but also musicians.
But,
There are a couple of musicians that have been accused for that.
But anyway, acha wafanye venye wanataka, unaona?
Understand?
Maybe kuna design fulani wana benefit.
Tunafaa tuangalie kwa makini. First of all to check hii kitu inaanzanga aje and where are these ladies doing this and who are the bad people in this situation, unaelewa?
Hiyo root cause. The bad people. But
Maybe tunaweza sema dem pia ni mbaya, but it wasn't her intention. Maybe ametumiwa na mtu mwingine. Afanye hii kitu, unaelewa?
Maybe amekuwa threatened, manze, maisha yake wamethreaten, wamemwambia, "You have to do this, you have to do this.
Hiyo ndio kitu ingefuatiliwa kwanza wajue.
Usipofanya, wazazi wako, like, kuna venye tutakufanyia," unaona?
I don't think it's only the one who is inside this. I think there are those who are also inside it.
Kabisa. If angekuwa ni yeye peke yake, hata angeappear kwa court, hata angekuwa ati nini anonymous the way yako anonymous. Juu mpaka wa leo the public wamjui. Mbona kama it is genuine, mimi umetaka kunirape, mbona nisijipresent mbele ya watu wanione? Mbona nisikuje ni claim kitu mbele ya watu?
There must be a group behind it.
Mbona basi nikuwe anonymous?
Kuna mbogi.
Lazima hapo kuna mbogi Ilikuwa benefit, but for men it is high time bana, tunafaa to take caution sana, man.
Lazima tukuwe na mbogi. Your reputation.
Manze, you have to take caution, kuwe careful bana.
Hizi vitu ndogo ndogo juu unaona, For example, kama huyu jamaa ili happen kwa club. Sasa huwezi ukajua nini ili happen pale kwa club. Sasa kama wewe mwanaume bwana, hata wakati unaenda kupiga sherehe yako pale, kukua caution, take caution manzi.
Na unajua nini?
This other agenda.
Manze, you have to be very careful.
Ai, ah,
You have to be very careful.
It is high time you have to zip up.
Manze, kila mtu akuwe careful, manze.
Zip. Zip bwana, mambo ya last weka kando.
Sasa hapana cheza na zote.
Zip up. Zip up.
Na ucheze na evidence kila mahali penye huko bwana.
Umejua itafika ile point, by the way, hata ukiongelesha dem, utakuwa tu umeweka tu cameras pale.
Mimi naona itafika itabidi
Manze, jua, anaweza kuaccuse falsely, manze, aseme, "Ah, huyu jamaa aliniongelesha, alikuwa anataka kunifanyia nini, manze."
Itafika tu umeweka tu cameras.
So kuwa tu careful bana.
The way the world is
Nimesikia story mob ya vitu kama hizi ya like this other gender, unapata dem kuna kitu alikuwa anataka kwako, alikuwa anataka kama do ama alikuwa anakutaka wewe uko naye kwa relationship, but sasa juu Jeff wewe umekataa kuwa naye, anakutishia sana, kuambia either ukubali ama niseme ulikuwa unataka kunirape ama ufanye nini ikuwe hivi, yani as in anakupea hizo macondition, na unajua the moment tu amesema tu huyu jamaa alitaka kunirape, hata ufanye nini, they will not listen to you.
Lakini Si watafute mtu kama mimi wanitishie hivyo, walai.
Bro,
Utafanya Na vile
Kia nani guy? Ati sasa ati imagine alikuwa anataka kunifanyia nini na mimi simtaki. Na ni wewe tumebonga tu fiti. Aki ni
Hauna evidence.
Ndio maana nasema this time round itafika ile time yenye hata ukiwa conversation unaongea na dem una record.
natamaningi sana bana. You have to be very careful, manze.
Una record. Ukienda naye pale kwa hotel, cameras umeweka tu pale juu umeweka.
Kaa ready, ama uko na mtu wako macho.
Akikuja kwa nyumba yako umeweka cameras.
Manze, inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Jua watu bana, mtu anaweza kuitisha tu kadoo tu hivi kijoke joke tu, wewe ukamwambia zie haiwezi weka, haiwezi weza nini nini. Kidogo ameanza kushout hapo, amesema umetaka kumrape ama ulimfanyia ama umemtisha ama nini. Alafu unajua hii justice system za siku hizi bwana, hata ukiangalia yetu pia ya Kenya huku mostly si ya kufavor men. Kila mahali.
Almost Everywhere.
You will not be listening. That's why
No one is with
Bro, gender balance haitai.
Yes, why?
Unaona itakuwa hata ikue ni 30-30.
Bado
Sasa 2020, tuko ma 2020s.
Haitakuwa balance. Haitakuwa balance.
Sijui kama ulicheki
Hata ifike 30-30s. Haitawahi.
Sijui kama ulichekingi ile story ya ule boys mwenye alikuwa anatembea kwa road akaona msichana nini na mkula.
Siafu.
Siafu.
Sinamkumbuka. Yule mwenye alikuwa anasema the way the world is cooked.
But sasa
The way the world is Haizi msaidia.
Angalia sasa kitu kama hiyo.
Haizi msaidia juu ukimsaidia
Haizi msaidia.
Hapo ni ngori mzee.
unaweza kuwa kisa ulikuwa unataka kufanya kitu mbaya manze.
Wewe ndio ulikuwa unajua the moment nimeshasema, hata kama mtoto mwenyewe hawezi akasema, ama hata mtoto mwenyewe anaweza kuwa manipulated, aambiwe tu sema tu hivi na ni hivyo.
Kuna mtu mwingine.
Ama itakuwa zile za uko na kamera yako na unaona huyu mtoto hapa Huyu mtoto nimepata hapa amelala, ako naked. Sasa hata nitoe nguo kwa bag nimfunike. Yaani una record in case watu wakupate kama unamfunika hapo nguo useme
Uko na evidence yako.
Watasema nini?
But
watasema uko na evidence kwa simu kwa zile za nilikuwa nimempata hivi.
I have to record.
You have to record.
Nakufunika. Mbona nakufunika?
And what if akuja aseme sasa umemrecord, as in umebreak that nini ya kumrecord na hakuwa anataka umrecord.
So that nikiulizwa. Anyway, by the way, hiyo pia tena ni makosa.
But pia so unajua hiyo unaweza tumia kama kwa court because yeah, hiyo si lazima upost because pia ukipost jo ni mbaya.
Ukipost na ni good. Maybe kurecord tu na ukae naye wewe mwenyewe for your own safety in case of anything.
Ukae tu na just in case vitu zikuwe vibaya, zikucharaze vibaya, uko na evidence hapo.
Lakini let's be cautious.
But then again, as men, I also find it kuna vitu zingine tunafaa tu avoid, unaelewa?
Kitakuramba mzee.
Because hao madem pia wakikam, For them to wafike hiyo point sasa wanakuaccuse ati umefanya hivi na hivi na hivi. Kuna point pia wewe umefanya, like umejilose kidogo, umelegeza tu kidogo ndio ifike hiyo point akuaccuse because pia tukiangalia historia ya Dani Alves na huyu dem, Though huyo that lady is anonymous, but ikifika ni kama watu wanajuana.
Kuna mahali umelegeza.
These people lazima wamekuwa wamejuana.
Lazima. Lazima mkuwa mmejuana for quite a while.
Wamejuana, si ndio? Or wenye wako behind this thing wamejua huyu Dani Alves vizuri na wamejua weak point ya Dani Alves, ndio sasa walete hii maneno iko hivi na hivi.
Exactly.
So at some point mi nikiona hii kitu nasema sisi kama wanaume there's a point tunafaa tufike limit ili such kind of things zitufikie, because kama umejilegeza tu kidogo hivi itakunyorosha vibaya, na once imekunyorosha reputation imeenda, na once imeenda vitu mingi zimeenda kabisa.
Exactly. Na hii kiara, unajua hiyo ndio kitu ya maana kwa maisha ya mwanaume manzee.
I think unafaa ku make your stand known. Tangu yani ukuenge tu firm before hata dem akukujia anajuanga huyu mzee anakuanga Dennis free.
But unajua
Yeah, kabisa.
Huyu jamaa si rahisi. Hata before akukujie anaogopa, kuna ile anaogopa, anajua huyu jamaa siwezi manipulate.
Yeah,
Huyu hata siwezi kakaribia.
kabisa kabisa.
You must do that line. But ukiwa ni ule tu ule msee ni uwe kila saa tu wewe ni ukiona mademu wewe ni kuchanganyikiwa tu.
Because what I've come to realize,
Una nini na
unajua nini Mr. Jeff?
yeah,
The only weapon that was created for men yenye inaweza wamaliza virahisi are ladies. Bro, hata ukuwe mgumu aje.
ladies and ladies.
Have you ever watched like movie ya Mike Tyson?
Sijai watch, but
Hujai watch?
Sijaangalia hiyo.
Make sure manze.
I'll go and check on it.
Go check on his videos.
Sijaangalia angalia nini.
Actually, mzee, this guy was a very big fighter. Mtu mwenye akiingia kwa ring, imagine your competitor anataka akimbie, unaona?
Yeah, but I've watched, nimewatch nini fighting zake short short.
But hizo tu short shorts, unaona alikuwa msee mwenyewe si mchezo.
Yeah, nimeona ni mbaya. Yeah.
And imagine chenye ilimharibia ni tu kadem kamoja. Kadem tu kamoja, si hata wawili, ni tu mmoja tu.
Kamoja tu. These people are so powerful bwana.
So
That
So bro, women are the best weapon for men. So in short, bro, let's just avoid women.
I think
Ukiwa kwa biashara fulani, biashara inakusaidia kwa maisha na si wewe peke yako. Unajua ukifanya biashara ni wewe unajilisha, and at the same time kuna watu tena unawalisha. Si lazima wakuwe familia yako, but kuna watu wana depend kwa hiyo content yenye unafanya ndio wapate kitu mwisho wa siku, si ndio? So men, let's just avoid women. Unaona?
I think Paul, tukisema to avoid, lazima tuilete in which way to avoid?
Kwa avoid.
Unaona hii nimeleta in this perspective ya kwa kwenye biashara, unaona?
Biashara. Hapo kwa biashara pia in which way?
Biashara, mostly ni biashara.
Hapo kwa biashara pia in which way?
Avoid.
Like don't include a woman kwa biashara zako.
Yeah.
Kama ni story zako za biashara mazee, we operate kiwewe.
Kama ni business
Ni story za sijui ati uko kazi, maybe let's take a good example ni tuseme umepata kazi pale hivyo Power Star, unaona?
kila kitu iko.
Yeah.
Unapiga tu mboka yako fiti, unapata workmate tu wako hapo hivyo kando, unaanza kumkatia, unaona?
Yeah.
Unajua hiyo sasa umeanza kumix biashara na mapenzi.
Ni mapenzi.
Yana mapenzi na hiyo?
Na mwisho wa siku result yake itakuwa gani? Is either utalose your job ama nyi wote mtalose your job.
Ni wote mtalose.
Yeah.
Unaona kitu kama hiyo?
Yeah.
So ukiwa kwa biashara inakusaidia, na kuna venye tena kuna watu fulani wana depend kwa hiyo biashara ndo wakule. Just avoid ladies, unaona?
Yeah.
Yeah, this is not a wrong advice. This is the best advice ever.
Hapo naye kwa avoid umefika kwenye
Just love women, but ikifika place pa biashara, mazee, Keep off, manze.
Amesema kama uko kwa biashara.
Toka kabisa.
Na uende kabisa.
Uende kabisa bana.
Ikifika sasa unasema relationship na biashara hazitaendana vizuri.
Relationship time ya relationship bro, hizo ni vitu mbili tofauti.
Hazitaendana.
Avoid.
Hata love na biashara, bwana.
Haitaendana.
Those are two different things.
Buda.
Ah, yeah.
Ningewapigia story lakini manzee masaa ndo mbaya, but ningewapigia story.
Mi nacheki kama mambo na biashara.
Ningewapigia story. Eh.
Of course, I don't know whether to though ulisema pale mapema mwanzo ati tukicheck behind the scene vitu si vile tunaziona.
Vitu si vitu unajua venye unaangalia hii wall, in real life si venye Edwin anaweza kuwa anaangalia hii wall venye naicheki.
Vile tunaziona.
Na venye una view kila kitu tu hapa hivi, kila kitu tu yenye inaendelea, si venye wewe pia unaiview, unaona? Tunaziview tofauti kwa ground, bro, things are very different.
And do you think kuna biashara zingine za madem na kijana na zimekuwa successful?
Bro, si nimekwambiaje?
Ah.
Yes, zimekuwa successful.
Zinakuwa.
Lakini ukijaribu kutrace, kuna kimtu kinaumia.
Kuna
Kuna mtu anaumia hapo katikati. Ni sawa itakuwa successful, itakuwa na good picture out there, watasema, "Ah, manzee, si unaona Floki manzee alianza kupiga biashara na bibi yake. Si unaona hiyo partnership, manzee, biashara imekuwa fiti." But bro, hebu jaribu kutrace maisha ya huyu msee. Sita kuna mmoja wao amekanyagiwa chini, unaona?
But me, I think there is those pia kenye ziko successful tu hivyo.
Successful, lakini si umesikia Floki amesema
It depends.
Umecheki kitu nimekwambia?
kuna mtu Kuna mtu amekanyagiliwa chini.
Picture, Unajua outer picture ya nje.
Outer picture ni different na ndani.
Itakuwa best, manze, itakuwa best, watu wanasema, "Eh, yenyewe manze, show shughuli ni safi."
That is the good thing, bora. Bora as long as tu nini yenyewe haifail na nyi wenyewe mnajijua kwa ndani.
But haufai kuumia hapo ndani, bro.
No, haufai kuumia.